Ndugu vijana na ndugu wananchi, ifikapo tarehe 12 Agosti ya kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya vijana kimataifa. Zanzibar ikiwa sehemu ya jumuiya ya kimataifa, nasi tumekuwa tukiadhimisha siku hii tokea mwaka wa 2004. Lengo la kuadhimisha siku ya vijana kimataifa ni kuonyesha, kutambua na kuthamini mchango na umuhimu wao katika maendeleo ya taifa. Aidha, tunaitumia nafasi hii ya maadhimisho kujadili na kutathmini mafanikio yaliyofikiwa pamoja na kuzibainisha na kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili vijana ili kuimarisha maendeleo na ustawi wao. Ndugu vijana na ndugu wananchi, kila mwaka siku ya vijana kimataifa imekuwa ikibeba ujumbe kulingana na mazingira ya muda na wakati uliopo. Ujumbe wa maadhimisho ya siku ya vijana kwa mwaka huu wa 2023 ni elimu na ujuzi wa kijani kwa vijana na maendeleo endelevu ya taifa. Hakika kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka kutokana na hali tuliyonayo katika nchi yetu na mataifa mengi ulimwenguni ya kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi inayotokana na uharibifu na uchafuzi wa mazingira. Ujumbe huu pia una lengo la kuhamasisha, kuimarisha na kukuza ujuzi na ubunifu kwa vijana katika masuala ya kimazingira na uchumi wa kijani ili kuongeza ajira zaidi kwa vijana na kushiriki katika uzalishaji wa chakula. Vile vile, ujumbe huu una lengo la kuimarisha mazingira yaliyotuzunguka ili kulinda afya zetu pamoja na kutunza na kuendeleza rasilimali asili zilizotuzunguka kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Kwa hivyo, natumia fursa hii kutoa wito kwa taasisi na wadau mbalimbali wa maendeleo ya vijana na mazingira kuendelea kuwekeza katika kuimarisha elimu na uchumi wa kijani kwa vijana wetu. Lengo liwe kufanikisha utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu ya dunia na kuimarisha ushiriki wa vijana katika kutunza, kuhifadhi na kuendeleza mazingira yetu.